94.5 Sibuka FM, Dar es Salaam.
Okay. Tukimzungumzia Madee manake tunazungumzia uanzilishi wa kundi la Tip Top Connection, manake tunakumbuka kabisa kundi linaanza, wewe ndio ulikuwa msanii ukitambulisha lile kundi. Lakini watu wengi wamekuja, watu wengi wameondoka, wengi wamehama, wengi wamekuwa wakubwa kupitia hilo kundi. Lakini wewe mpaka leo bado unawakilisha kundi na sehemu yoyote utakapokuwa, manake lazima kundi liko nyuma. Kitu gani ambacho kinafanya mpaka leo uendelee kuwa na Tip Top Connection?
Kwa sababu ndo mama yangu Tip Top, mimi ndo sehemu yangu ambayo nimezaliwa Manzese. Kwa hiyo nikisema eti mimi nimeondoka na Tip Top, basi labda niame kabisa pale Manzese ambapo ndo kwenye kitovu cha familia yangu.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakitawezekana hata siku moja. Wataondoka wote, lakini still Madee bado atakuwepo pale pale.
Madee, kila msanii ana utambulisho wake kwa jinsi ambavyo anakuja kwenye jamii kwa mara ya kwanza. Nakumbuka kwa mara ya kwanza unakuja kwenye jamii moja kwa moja tulijua kabisa Madee ni rapper, lakini ni rapper ambaye anafanya vitu conscious vikiwa kwenye upande wa majonzi. Nakumbuka kazi yake Mola ilikuwa nyimbo kubwa sana. Kwa tukajua kabisa kwamba ili Madee umfaidi ni lazima aandike nyimbo ya huzuni fulani, utamfaidi vizuri. Na kuthibitisha hilo, nyimbo nyingi zimekuja ambazo ukizisikiliza za Madee huwezi kuiacha ukasikiza mara moja au mara mbili, zaidi ya mara tatu mara nne. Ilikuja nyimbo ya huzuni kumhusu Pendo. Juzi tena nimesikia nyimbo ya Abdu Bonge, lakini sikujua kama mliiachia. Niliona umepost tu Insta. Kitu fulani ambacho una miss kwamba Madee yule, kwamba Madee ambaye anaimba vitu fulani conscious sana na venye hisia sana. Ni kwa nini sasa hivi ufanye official nyimbo kama zile?
Soko ndo linataka hivyo sasa hivi. Unajua sasa hivi hata mziki ambao unaona tunaufanya sasa hivi watu wengi wanataka mziki wa kucheza.
Tunaposema mziki biashara, maana yake lazima uinvest hela nyingi kwenye mziki ili upate faida kubwa, sawa? Niliona moja kati ya vitu ambavyo uliinvest na vikaleta faida ya kuonekana kabisa ilikuwa nyimbo ya Vuvula ambao ulimchukua Adam Juma kana naye South ukashoot naye kule bila kujali kwamba ni local director au ni international director, ukaenda ukafanya naye video ikawa kali, lakini ilivyokuja bado ukaifanyia launching, manake uliwekeza hela nyingi na kuonyesha kwamba ni video ambayo ilikula hela, manake ilionekana kwamba ndani ya nchi imefanya vizuri sana na kwa sababu video ilikuwa kubwa. Vipi kuhusu international, ilifanya vile ambavyo ulitegemea kwamba itafanya?
International ile ngoma haikufanya poa, haikufika kwa sababu nadhani kipindi kile tulikuwa tuna focus sana kukamata soko la hapa nyumbani kwa sababu ndio nilikuwa nimebadilisha. Nadhani ile ilikuwa ni nyimbo yangu ya kama ya tatu au ya nne kwenye hii.
Nataka uniambie kitu kimoja ambacho sisi mashabiki tunaweza tukakijua kati yako na Roma, kwa sababu hamjaifanya nyimbo ya pamoja, sio? Lakini mara nyingi pia tuwaoni kuhang pamoja. Kwa hiyo nataka uniambie ni kigezo gani tukitumie kama mashabiki kujua kwamba wewe na Roma hakuna ugomvi, kwa sababu naona mnakosoana sana kwenye Instagram. Kwa hiyo wengi tunajua mna ugomvi kwa sababu tuwaone mna hang pamoja, lakini nyimbo zikitoka mnapostiana. Kwa kitu gani kingine tukijue kwamba tukiona hicho tujue kabisa Madee na Roma ni utani, tuhawana ugomvi wote?
Mzungu ameturahisishia, unajua mzungu ameturahisishia sana hizi connection, let's say simu labda. Unaweza kama mimi wewe hatukutani yani, hatukutani hata kidogo, lakini daily ndo kati ya mtu ambaye tuna chat sana yani kuliko hata mtu mwingine.
Yeah.
Sasa ndo maisha ya mimi na Roma. Mimi na Roma ni watu ambao tuna chat sana na muziki, ila tukija mbele ya jamii ndo tuna joke jamii, tunawatania.
Zamani kurekodi ilikuwa issue sana, unajua, kwa sababu wasanii walikuwa wengi, lakini studio zilikuwa chache. Nazungumzia tulikuwa na Master J na P-Funk, baadaye na Mika Mwamba, lakini moja kati ya wasanii ambao walipata nafasi kurekodi kwenye studio kubwa, namaanisha Bongo Records, alikuwa Madee, na moja kati ya msanii ambaye mpaka producer mwenyewe aliamua kufanya chorus yake, kama unakumbuka, ya Yote ni Maisha, P-Funk alikaa kwenye nyimbo ya Madee. Nataka uniambie Madee, kipindi kile unafanya kazi na P-Funk kutoka Bongo Records, na sasa hivi uniambie utofauti wa kazi kwa jinsi ambavyo unafanya kipindi kile na jinsi ambavyo unafanya sasa hivi.
Kipindi kile tulikuwa tunafanya kazi na P-Funk, pia kulikuwa kuna ile dhana kwamba P-Funk ni mtu fulani hivi mkorofi sana. P-Funk kosea kidogo tu anakupiga. Hicho kilikuwepo zamani, lakini kwa sasa hivi unakuta producer kama Marco Chali au Daxo Chali ni marafiki, yani tunaweza tukakaa tukaanza kupiga stories zingine tofauti na zamani na P-Funk.
Mkataniana. Okay.
Tunataniana, tunatoka tunaenda kuzura pamoja. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi, bwana, mbona ile nyimbo tulirekodi jana kuna sehemu sijapenda, hem turekebishe leo, tunarekebisha. Lakini kipindi hiyo
Tukiongelea na wasanii wenye management kubwa, manake Madee ni mmojawapo. Tukimzungumzia Babu Tale au Tip Top Connection, ni mameneja wakubwa, wamewatoa watu wengi sana. Lakini bado hatujaona kabisa Madee kwamba umeweza kunusa hata zile nomination za nje, wakati tunajua kabisa kwamba meneja wako, kupitia meneja wako Diamond Platnumz anakuwa nominated kwenye hizo tuzo kila siku. Kuna kitu gani hapo, kwamba ni maamuzi tu wewe hujaamua kwenda kule au kuna kitu gani ambacho kipo katikati hapo?
Nadhani ni time, sijui niseme, yani sijui kitu gani kipo nyuma ya pazia, lakini ninavyojua mimi Tale anahangaika, anapigana kwa sababu hata ngoma zetu zikitoka anazifikisha kule zinapotakiwa zifike, ila tu unakuta jamaa wanakuambia bwana bado hiki bado hiki, yani kama nilivyosema vitu vingi. So siwezi kuingia kwenye nomination yoyote kwa sababu zile ngoma bado hazijachezwa pale.
Hazijachezwa, yeah.
94.5 Sibuka FM Dar es Salaam.